Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Hili ndio eneo la Marukeni ambalo ni kijiji cha Nshara. Ama kweli tumepata hasara kubwa sana ambayo ni njaa ambayo hatutaka tuisahau. Na tendo hili ni mara ya pili kutokea kwenye kijiji chetu. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Mbunge, kama ulivyoona hili eneo sio hili hili tu, ni kitongoji kizima, na hii inaweza kusababisha njaa miaka 5 ijayo, kwa sababu ndio tegemezo letu ambalo ndio zao letu tunalotegemea, hasa biashara pamoja na vyakula tunavyokula. Nyumba za watu ambao wamepata maafa, hasa ukiangalia nyumba jirani hapa ya ndugu yetu nani? Ndugu yetu Frederick Shuma ambaye mtu umeangukia choo yake pamoja na ukuta. Hivyo Mheshimiwa Mbunge, tunaomba upelekee taarifa zetu huko, hasa tukimkumbuka mama yetu anayetupenda Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, mpelekee salamu zetu, tunampenda sana na tunamuomba sana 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 atupe msaada ikiwezekana, Mheshimiwa Mbunge.
Tumepata athari nyingi sana, na athari mabati mengi yametoboka. Mpaka sasa hivi tathmini kamili haijapata kuwa kamili kabisa, lakini watendaji wa vijiji nao juzi wamezunguka wakichukua tathmini ya mabati yaliyoathirika kwa wingi zaidi. Hivyo pia nadhani takwimu zikitoka zaidi vizuri zitafika kwa katibu wa mbunge na mbunge atazipokea.
Siku ya Ijumaa, na madhara tumeyapata ni mengi, nyumba zetu zimeharibika kama mnavyoona, migomba kama mnavyoiona. Changamoto ni nyingi kweli, mabati yametobolewa, mawe yamekuwa chekecheke. Kwa sijui serikali itatusaidiaje.
Ni kata ya Machame Mashariki, kijiji cha Lyamungo, na kwenyewe ni eneo ambalo limefikwa na maafa. Kwa hiyo nimekuja kwa ajili ya kutoa pole. Kama ambavyo nilisema awali, bado ofisi ya mkuu wa wilaya inaendelea kuratibu kuona wananchi ambao waliopata maafa ni kwa kiwango gani, ili tuweze kupata taarifa ya jumla. Lakini kwa haraka haraka ukiona kama kule nilivyosema, sio chini ya watu 150 kwenye maeneo haya. Kule juu tulikuta 300 ambao wamepata madhira. Sasa hapa kuna utofauti kidogo, na hili ndio ambalo naomba serikali ione namna ya kufanya utafiti kuhusiana na hiki kilichotokea. Eneo hili lote lilijaa barafu kwa maana ya kwamba mawe yale, ukitazama ndizi hizi zimechanwa na yale mawe ambayo yalikuwa yameambatana na mvua. Kwa hiyo ilikuwa ni mvua ya mawe. Sasa kwa sababu tuna mlima Kilimanjaro na kumekuwa na mabadiliko ya mara kwa mara ya tabia ya nchi, kwa kweli kuna haja. Niliwahi kuuliza bungeni na serikali ikaahidi kwamba itafanya utafiti. Mimi niendelee kuchukua fursa hii kuomba wizara zinazohusika kufanya kwa haraka utafiti ni nini kinaendelea kwenye mabadiliko ya tabia ya nchi. Maeneo haya zamani tulikuwa tunakuta sio rahisi mtu akajenga nyumba akaweka AC, lakini sasa hivi watu wanajenga wanaweka AC. Sasa leo utaona hiki kilichotokea cha mawe haya, naomba serikali ifanye utafiti kujua ni nini kinaendelea, lakini pia kushauri ni aina ya miti gani tupande, mazao gani tupande ambayo yatarejesha uoto wa asili uliokuwepo. Ni jambo muhimu sana la kuwekeza kuliko tukasubiri madhara yakajitokea.